Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibu tena katika chaneli yetu ya Atibatul Mujarrabu. Leo tutaelezea tafsiri ya ndoto ya dubu kutoka katika kitabu kikuu cha tafsiri za ndoto cha Sheikh Jafari Mtavassy. Insha Allahu taala tuwe pamoja ili kujua tafsiri ya ndoto ya dubu. Unapoiona nini unaambiwa kwa wakati huo? Insha Allahu taala. Ukiona dubu katika ndoto inaashiria jambo la kwanza, kupata shari. Jambo la pili, masikitiko. Jambo la tatu, vitimbi vya maadui na hadaa kubwa kubwa za maadui hao. Jambo la nne, gereza au kufungwa. Jambo la tano, kutekwa au kukamatwa. Jambo la sita, kuwa na uadui ama kuwa na adui mpumbavu. Jambo la saba, ukimwona dubu inaweza ikaashiria kumuona mwizi, aidha mwizi kukuibia wewe ama kumuona mwizi katika tabia tofauti tofauti. Kuwa makini sana ewe ndugu yangu utakayemuona dubu katika ndoto, kwa sababu mara nyingi ndoto ya dubu inapokuja huashiria mambo mabaya mabaya, na kwa wachache wao sana wanapoota ndoto ya dubu ndo huleta maana nzuri kwa wachache sana. Lakini mara nyingi kwa ujumla wafasiri wa ndoto wakubwa walivyoifasiri ndoto ya dubu, basi imefasiriwa ya kuwa inabashiria mambo mabaya mabaya. Ndoto ya dubu, unapomuona dubu inaweza ikaashiria mwanamke mbaya mwenye vitimbi vibaya vibaya, mwenye mambo ya kipuuzi puuzi. Lakini pia vile vile unapoiona ndoto ya dubu ukiwa umeshapanga majambo yako kuyaendea majambo mazuri, ama ukiwa una mpango wako umepanga na mwenzako, aidha mpango wa kisiri ama wa kifedha ama kadhalika, alafu ukaiota ndoto ya dubu, basi inaweza ikaashiria mpango huo kutekelezeka ama kuingia katika mikono mibaya mpango huo. Kwa hivyo uwe makini sana ewe ndugu yangu utekeona ndoto ya dubu. Lakini pia hujulisha kufanyiwa uchawi kwa wakati huo utakoiona ndoto hii, Inajulisha kufanyiwa uchawi, na maana kwamba kuna mtu anakufanyia ubaya, tena ni mtu wa karibu mara nyingi sana, ama mtu anakuroga. Pia kuwa na tahadhari wakati huo, kama utakuwa umepoteza kitu halafu ukamwongelea mtu fulani hivi, halafu ndo ukaja ukaiota hii ndoto, basi huenda ikajulisha tabia za mtu yule uliyemwongelea kwa wakati ule ulioibiwa. Allahu yaalamu. Kumpanda dubu katika ndoto huweza ikajulisha kupata uongozi wa kidini kwa mwenye kustahiki. Inamaanisha kwa mwenye vigezo, na kwa asiye na vigezo, ukiona umempanda dubu katika ndoto wala hustahiki kupata uongozi wa kidini, basi hakika inakujia majonzi, yani inakuashiria majonzi, kupata majonzi. Lakini pia majonzi haya utaondokwa nayo insha Allahu taala. Lakini pia vile vile ndoto ya dubu huashiria safari. Allahu yaalam. Kwa ujumla, wafasiri wa ndoto wameifasiri ndoto ya dubu kubashiri mambo makubwa makubwa mabaya ya shari. Kwa hivyo ewe ndugu yangu unaiona ndoto ya dubu, hakika unatakiwa uwe makini na uwe na tahadhari katika mipango yako ya kimaisha. Pia vile vile uwe na tahadhari kwa kila hatua uipigayo, na hakika mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah Ta'ala ndiye mjuzi wa yote na ndiye tunayemtegemea kwa kila hatua. Kwa hivyo jambo la kwanza, unapoota ndoto ya dubu kama hivi ama ndoto nyingine yoyote, basi muombe Mwenyezi Mungu. Unaposhtuka tu pale, kwanza sema subhanallah, alafu mwambie ya Rabbi, ifanye hii ndoto iwe ni yenye kheri na uondoe shari ya ndoto hii. Hakika jiombee mazuri hata kama ndoto mbaya, na mtegemee Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mfasiriji wa ndoto hiyo. Pia vile vile kama umeota ndoto na haukupata maana kamili kama ulivyoiona, basi tutafute kwa namba zetu hizo WhatsApp, tutakujibu ndoto yako. Tutafute kwa namba zetu hizo WhatsApp, jieleze na utume ndoto yako, tutakujibu Kwa mujibu wa ulivyoiota ndoto yako. Insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Atibatul Mujarrabu ili uwe mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo na uweze kupata masomo yetu na ndoto ambazo tutazisoma hapo mbeleni insha Allahu taala. Barakallahu fikum wa alaikum.